Na mtazamaji, mamia ya wakaaji wa Mitangani katika eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi wamenufaika na huduma za serikali kutoka kwa kituo cha Huduma Center kilicho mjini Kilifi. Wengi wamekuwa wakitaabika sana kupata huduma hizo na kulazimika kutembea mwendo mrefu hadi katika mji wa Kilifi kutafuta vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho na hata bima ya kitaifa na vilevile hata hazina ya uzeeni. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anaangazia afueni hii ya wakazi wa Mitangani.
Zigo, kivumbi na jasho la kila siku kiguu na njia kutafuta vyeti muhimu vya kitambulisho, vyeti vya kuzaliwa na bima ya kitaifa ya afya angalau limeshushwa. Maafisa wa Huduma Center wamepeleka huduma hizo muhimu mashinani na kuwa afua kwa wenyeji hawa wa Mitangani.
Nyingi ni ID, huduma za ID, vitambulisho na pia cheti cha uzazi, kwa sababu unaona hata wale wanafunzi wamefika wa hiyo shule hapo karibu nasi ni huduma za cheti cha kuzaliwa wamekujia, kwa sababu inahitajika katika registration kwa NEMIS.
Kenda pale labda pengine itambidi aunge foleni mpaka labda pengine masaa yaishe, anaweza maliza hata wiki nzima pale. Na kulikuwa na watu wanasema kwamba wanawasaidia, lakini kuwasaidia kwao wengine wanagharimika, hata mtu analipia karibu 3,000 4,000, hata anaenda kutengenezewa birth certificate yake.
Wengi wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya kifedha na kutembea muda mrefu hadi Kilifi kutafuta vyeti.
Kabamba mpaka Kilifi 250, kwenda na kurudi ni 500, hizo ni 700. Alafu kuna hizo 200 tena inakuwa ni kama hiyo 1,000 kwenda na kurudi ndio aweze kupata hii huduma.
Walitutesa muda mrefu sana. Tulikuwa tuna apply lakini fomu zikienda bati haziletwi, tuka apply tena zikaenda bati haziletwi.
Shughuli hiyo itaendelea katika wadi 4 za eneo bunge la Ganze ili kuhakikisha kuwa wananchi wamepata huduma hizo kwa urahisi. Wakazi 800 wanatarajiwa kunufaika kwa mpango huo, huku wakihimizwa kufuatilia vitambulisho vyao ambavyo viko tayari kuchukuliwa.
Kuna kama 1500, that is 1500 ID cards ambazo zijakuwa collected, na ni wale ambao pengine unapata wanatoka sehemu kama hizi ni mbali zaidi.
Watu wa Huduma Center watachukua details, wanakagua zile makaratasi ambazo zimeletwa hapa, kama ziko sawa wanachukua, halafu watarudi Kilifi kutengeneza hizo certificates, na zikiwa tayari wanaletewa assistant chiefs wa hapa.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.